Yaani leo shoga zangu kimeumana. Kime nini?
Kimeumana.
Tunaenda kumuonyesha huyo mjinga mara hizi.
Mara tatu.
Nimesema mara ngapi?
Mara tatu.
Popo tuwekee goma hilo. Eh? Wewe umetokea wapi? Haya, hamna kuongea, leteni kijola hicho kiko wapi? Mpe huyo. Haya, na wewe vaa hapo chapu twende. Haraka, fanya haraka.
Mbona sielewi tena kijola?
Ndio enda kujifunza kozi ya kuosha vyombo na kupika. Hamna kupoteza muda bibi, we vipi bwana unatupotezea muda saa hizi? Goma washa hilo. Washa goma, washa goma, washa goma.
Mbona sielewi?
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazitauki. Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu.
Poa. Kazi yangu nimemaliza au vipi? Ndio, kazi yako nishapita nayo. Nishapita nayo. Sikia. Oa. Mimi mtu mnafiki au simfagili. Oa bado. Oa si unaona hichi? Oa ni malipo kwa mmoja baada ya mwingine. Tunaondoka, tunafunga, tunatia ndara kokote. Kila mtaa tunapita sehemu zetu.
45, 32 sija jamaa. Watu wachekeshi nyinyi. Basi poa. Naomba hiyo. Ndugu zangu. Basi poa, mimi nitasimama tu ndugu zangu. Mimi mwenyewe si nimepitia jeshi. Hawacheki. Sasa ndugu zangu, ndugu yangu Mkabona kwanza kabla ya yote. Mkabona bwana, ndugu yangu mimi bwana. Tumepeana simu vizuri, sio? Tumepeana simu mimi na wewe. Na wewe tena ile simu tena nimeweka bondi yani short. Umeona? Wewe ile simu kaenda kuuza na unayemuuzia tena naye ni simu yake kanifuata bwana.
Oya, mimi mwanangu si nimekupa simu yangu, nimekuwekea bonde au nimekuuzia?
Au simu yangu nimekwambia ukauze? Mbona nataka tutafutane lawama tena mwanangu? Napita mtaani nimekuta simu yangu kwa jamaa kimoja kinajifanya kiselasela. Afu anataka tena kuniuzia mimi ile simu. Wewe simu yangu nakwambia uuze nani?
Ndugu yangu mimi mwenyewe nimeibiwa kama unavyoniona. Kwa simu yako bwana, mimi ndugu yangu bwana, mimi sijui iko wapi ndugu yangu.
Oya, nitakutia mkofi. Yaani nitakutia mkofi sasa hivi. Simu yangu iko wapi nijibu kabla sijakubaka. Haki ya Mungu hiyo nakubaka wewe.
Ukanichukulia kila kitu hapa nilipo, nimevaa tu nguo zangu za babu, umeona? Kweli mtoto wa wapi? Chimbika chimbika nivae nguo ambayo chimbika ndugu yangu. Hizi dharau hizi ndugu yangu, dharau hizi. Ah. Yalichanganya sana. Ndugu zangu nawashtakia lakini hawanijibu.
Sungura, tunang'ata tung'ati.
Oh, mjomba. Ngoja ninang'ata poa.
Jamani, kula tena jamani, sio kweli.
Mwanao. Si mwanao.
Familia.
Asa vipi ung'ati? Nataka kuchafua au si? Kaja kukushtakia shida yake, msikilize. Wewe unavyoonekana kashapokoteshwa kila kitu hapa ninavyokuambia. Sasa iweje umng'ate? Eh? Wewe ingeongea naye fresh hapo baridi mwanangu, kama tunamuibukia wewe baridi mwanangu tunamuibukia wewe.
Wasungura au jambo tumpelekee shombo.
Oa. Ah, sema shombo mjomba sasa yenyewe ana matatizo unajua. Ombe ana vitu vingi.
Ah, Kama ile mjomba.
Kamjazia mzigo mafeeling kibao kichwani. Unajua toka nanili dogo yule namna gani vipi afe basi sasa hivi mwenyewe harakati zake nazo zinaenda kombo kishenzi mwanangu. Ile tunamaliza yenyewe afu kwetu si kula mpaka masikio.
Ngoja ngoja. Kwani anakufa shombe dogo, mbona mnanichanganya na
Kiasa. Jambo lako sisi tunadili nalo. Kwa mshikaji tunamjua.
mshikaji namjua, si yule Magimba yule ndugu yangu alokufuata sasa, alomuuzia simu yule ndo kanifuata mimi.
Wasungura, wadadi, jambo hili tunaishi nalo au vipi?
Oa mjomba. Oa. Baridi hapo.
Tunaishi nalo au vipi?
Tawala hilo tunakupa, yaani huyo kwetu damu mchuzi.
Wasungura, tunaishi nalo au vipi?
Nalo poa mjomba huo. Wananenia baridi mjomba, tunaishi naye vyovyote vile.
Hiyo bwana, ndugu zangu, unajua ndugu zangu. Yaani hapa mimi najichekesha lakini sikia, unajua nini ndugu zangu, nyie bwana, nyie baba zenu nyie na babangu wote mababa, yaani ni ndugu wewe ndugu zangu. Ile yaani mnapokwenda huko mimi ndio mnacho mstari wa mbele, yaani mimi ndio jambasi lenu, yaani baba nikija pale mkaona piga huyo.
Baridi usongee sana. Tangulia, sisi tunakuja.
Nitangulia. Haya wewe.
Wasungura, wadadi, tunaishi nalo, tokeni.
Tunaishi nalo baridi mwanangu.
Kwanza. Ehe, we Bishasti tutolee huyo mtu humo ndani.
Jamani, hapa ndo sehemu husika tumefika. Cha ajabu mlango umefungwa, mhusika hayupo.
Hayupo. Hayupo kivipi?
Sielewi madam hapa nilipo.
Ila isiwe na shida, leo tunamwachia alama hapa. Tunamwachia nini? Alama! Nini? Alama. Kazi anayo. Leo tumekuja na Kigoma, kesho tunakuja na bulldozer. Kazi anayo, tunamwachia alama hapa. Eka Kigoma hicho.
Huyo hapo huyo.
Ooh, ooh, life, oh, life, life.
Ndio kanambie. Yaani nijue. Bwana, bwana. Huyu mimi nimeamua twende bwana. Leo mpaka upate dada yako.
Ah, bwana taratibu basi mwendo bwana, kama unataka kwenda kuua nyoka.
Nini?
Unataka kwenda
Leo nimeamua leo kikazi, yaani leo mpaka tujue, yaani mwafaka tunaupatia wapi, wapi pa kupata mwafaka.
ah.
Ndugu zako, jamii yako, familia yako, wewe nataka tujue yuko wapi. Wewe wewe mbona unachanganya basi?
Kwa mambo ni mengi duniani bwana.
Eh, washangaa.
Kuna mambo ya nyuma.
Wewe utakutana 32, 22 na namba mbili tena. Yaani bila mimi mji wewe ungepotea, usisumbue.
Yaani sisi tunaenda wapi?
Tunaenda kutafuta ndugu zako, ndio mwafaka wa wewe. Unajua tena umenikosea mambo mangapi?
Jana
Jana unajua usiku umenikosesha mambo mangapi?
nikumbushe, nimesahau.
Hujui eh? Nisikilize. Yaani leo tumpate dada yako, tusimpate, pale pale kunaondoka. Yaani mimi nasifanyaje mchana kweupe? Yaani jitahidi, jitahidi upate ndugu yako, sio unaelewa
Labda nisikilize kitu kimoja ni kweli. Mimi ninavyojua mimi pale kwako nimehamia. Bana naona kama sasa unaanza kunisimanga au kuniweka. Yaani kulala kwako usiku wa jana yashaanza kwa maneno, si ndio?
tena sio madogo. Yaani maneno makubwa. Kwa hiyo mimi nimekosa vitu vingi, wewe unaelewa, unaelewa mimi nakushana kitu vingapi unaelewa miezi 6 unajua. Unajua miezi 6. Vitu vingi unaelewa, unaelewa. Wewe unajua. Yaani unajua
Sasa mimi nisita mimi nisubiri upande wangu rafiki yangu.
miezi 6.
Eh.
Kwa nini kwa miezi 6? Kwa hiyo kwa miezi 6. Yaani mimi nimetoa miezi 6, nimetoa miezi 6. Yaani kwa ajili sherehe nimekosa.
Sasa mimi nisumbue wewe tulikubaliana kabisa ikifika asubuhi mimi nipeleke kwa mjumbe. Hamna noma.
Eh.
Mimi mjumbe atanisaidia.
Sasa twende kwa mjumbe. Twende. What's shida, twende kwa mjumbe.
Kama kawaida yangu mimi lazima nisaminishe. Dada samani. Habari yako?
Mpenzi wangu Kijiko, leo nimewasikia baba na mama kuwa wanaongea nao na madhumuni ya kutetee waende wakupeleke jela. Kwa hiyo mimi nakuomba mpenzi wangu, nikuja kukwambia uondoke tu mbali, maana wanataka kukuweka jela kwa miaka 30. Kwa hiyo mpenzi wangu nakuomba Uende tu mbali, ukimbie. Huyu najua mtoto atalelewa, atakuwa tu na baba yako yupo. Nakupenda.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu Mwazani. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huwa na malengo haikuwa niweze kukimbia hii mimba yako, ila kwa kuwa ndio imeshatokea, sina budi. Ila kwa upande mwingine mimi naweza nikaishushia lawama serikali, kwa sababu hii hukumu ya miaka 30 jela haikuwa hukumu nzuri, na imani ni bora angetafuta adhabu ya aina yoyote, hata kuweza kutumikia mtu kifungo cha nje wakati akiendelea kumlea mtoto wake, kwa sababu leo hii mimi leo nakimbia, je, mwanangu atalelewa na nani? Achana tu na mtoto, huu ujauzito unategemea matunzo utayapata kutoka kwa nani? Labda tu niseme kitu kimoja, hii yote ndio inasababisha leo hii watoto wa mtaani machokolaa, na kama haitoshi, hiyo inapelekea hata kwa watoto wa kike kuweza kuwatupa watoto wao, kwa sababu wanakuwa wanakosa mtu wa kumsaidia kipindi cha malezi. Mwazani, amini, nakupenda.
Nakupenda pia.
Hata hili lililotokea haikuwa kusudio langu, ila kwa kuwa masomo ndio yanasababisha sisi kututenganisha. Mimi naondoka, lakini nakuomba huo ujauzito uliokuwa nao tambua ni wa kwangu, isitokee uje mpatie baba mwingine huo ujauzito.
Mapenzi yana changamoto, yan mapenzi msoto. Unayempenda akupendi, changamoto. Ooh, ooh.